Kama ni kilimo, uwaingize katika kilimo cha mazao yanayoiva haraka. Ndiyo bustani, anavuna nyanya, anauza, ananunua vocha.
Na India ndio nchi inayouza madini ya Tanzanite kuliko nchi nyingine yoyote duniani. Madini yanatoka Tanzania. Watoto wenu wanakwenda shuleni, wanafundishwa panzi ana miguu mingapi. Wahindi wanafundisha watoto wao namna ya kuchimba Tanzanite yenu ikawatajirishe wao, nyie mnabaki mnasoma madudu kwenye shule zenu.
Sauti ya Mabadiliko ni wito wa kujiunga na harakati hizi za kujenga jamii mpya yenye watu wapya katika nchi mpya ambamo ndani yake hakitasikika kilio.
Mkoa wenu wa Mbeya una ukubwa wa kilomita za mraba 35,954. Nchi ya Rwanda ina kilomita za mraba 22,000. Kwa hiyo Mbeya ni kubwa mara mbili kuliko nchi ya Rwanda. Rwanda ina watu takriban milioni 10 na kitu. Mbeya wakazi wake wote hawafiki milioni 2.5. Tunapokuja Mbeya tunaambiwa mkoa ambao ni mkubwa kuliko Rwanda, watu wake wanahangaishwa na eneo la kulima, watu milioni 2. Nchi ya Rwanda ina watu milioni 9, 10, 12 kwenye sehemu ndogo kuliko Rwanda, kuliko Mbeya. Hawana shida ya kilimo, hawana shida ya nini, wanauza maziwa nje ya nchi kuliko sisi. Hata sisi tumeagiza maziwa kutoka Rwanda. Unaelewa kwamba hatuna viongozi katika nchi hii, kwa sababu tuna kila kitu, lakini hatuwezi kutumia rasilimali hizo. Nchi hii, ndugu zangu, ni nchi ambayo ina mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani, mlima Kilimanjaro. Ina ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Victoria. Ina madini yanaitwa Tanzanite, yanapatikana Mererani Arusha, hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Na madini ya Tanzanite yanatoka hapa, kwa takwimu za serikali ya India, yanaajiri watu milioni 6 India wenye permanent job, kazi za kudumu zinazotokana na rapidly ukataji wa madini, uchongaji wa madini ya Tanzanite. Na India ndio nchi inayouza madini ya Tanzanite kuliko nchi nyingine yoyote duniani. Madini yanatoka Tanzania. Watoto wenu wanakwenda shuleni, wanafundishwa panzi ana miguu mingapi. Wahindi wanafundisha watoto wao namna ya kuchimba Tanzanite yenu ikawatajirishe wao, nyie mnabaki mnasoma madudu kwenye shule zenu. Tuna madini yanaitwa nickel na cobalt, yanatumika kutengeneza injini za ndege na betri za simu, yanapatikana Kabanga. Ni nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Ukianzia kwetu Tarime ni dhahabu, ukienda Geita ni dhahabu, ukienda Bukombe ni dhahabu, ukienda Shinyanga ni dhahabu, ukienda Kahama ni dhahabu, ukienda Nzega ni dhahabu, ukienda Singida ni dhahabu, ukija Mbeya Chunya ni dhahabu. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi. Na hapa Mbarali ni dhahabu, unaenda Ruangwa ni dhahabu. Watu wetu ni maskini katikati ya utajiri. Nchi yenye almasi, ukienda Mwadui, Shinyanga kuna almasi. Mbuga kubwa kuliko zote duniani ziko Tanzania. Selous ina ukubwa kuliko nchi ya Israeli. Mbuga zetu, ukichukua mbuga ya wanyama ya Serengeti, Ngorongoro, Katavi, Manyara, Selous, ukiziunganisha pamoja zina ukubwa kuliko nchi ya Rwanda na Burundi ukizikombai. Mbuga zetu ni bora duniani. Tuna maji, tuna ardhi, tuna kila kitu kinachohitajika. Ukienda hapa Ludewa, Njombe, kuna chuma, mlima unaitwa Mchuchuma, mlima wa chuma. Alafu Mungu alivyotupenda Akatuwekea na mlima wa pili unaitwa Liganga, akaweka makaa ya mawe. Makaa ya mawe yanatumika kuzalisha umeme wa kuyeyusha chuma. Alafu mchanga wa kusafisha chuma akauweka hapo Iringa. Chuma chetu tunaweza kuchimba miaka 100 hakijaisha, kiko Tanzania. Ukienda Mtwara, tulikuwa Mtwara, na ndicho kilichosababisha wamemkamata Lissu na kumpa kesi ya uhaini. Nitazungumza. Ukienda Mtwara unakuta gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Gesi tunayoweza kutumia maelfu kwa maelfu ya miaka. Tuna bahari ambayo ina urefu wa kilomita 1600 kutoka Mtwara mpaka Tanga, na tuna nautical maili 200 kuingia ndani. Tumebarikiwa kila kitu.
Vijana, msifikiri CCM haijui matatizo yenu. CCM gani hiyo itakuwa haijui matatizo? Kwanza CCM ilianzishwa na vijana. CCM ni tani, ilianzishwa na Mwalimu Julius Nyerere akiwa na miaka 32. Alikuwa mzee, alikuwa kijana? Vyama vyote na mapinduzi duniani yanafanywa na vijana. Huwezi kupuuza vijana. Chama kinachopuuza vijana kitakuwa kimekwisha kufa. Kwa sababu hakuna chama cha wazee peke yao, labda iwe NGO yao ya kucheza bao, lakini kama ni chama kabisa, lazima kijue matatizo ya vijana na lazima kijishughulishe na matatizo yao. Tunataka kuwapa vijana matumaini kwamba mipango inayokuja na awamu inayokuja ya baada ya uchaguzi, tumekubaliana, mimi ni mjumbe wa kamati ya ilani, tumekubaliana kwamba lazima vijana wapewe nafasi maalum, lazima tuwape nafasi ya kufanya. Kama ni uvuvi, wavue kisasa, wasivue kama babu zao. Lazima tuwasaidie zana za kisasa. Nilikuwa namtania mwenyekiti, alikuwa ananiambia kuna kitaru cha kahawa vijana wa Muleba wanatengenezewa. Nikamwambia hapo sawa, lakini vijana hawa hawataki hela za kungoja miezi 6, wao wanataka haraka pale pale. Ndio ujana, ndio ujana huo. Wala huwezi kuwalaumu, wala walaumu wao. Umewasomesha kwanza, alafu umewapa simu na televisheni, wanaona dunia, wanataka kuiga dunia. Kwa hiyo viko miradi ambayo vijana wakipewa wanafaidika. Moja ni uvuvi wa kisasa, unawapa zana, wanaenda wanavua. Kama ni kilimo, waingize katika kilimo cha mazao yanayoiva haraka. Ndiyo bustani, anavuna nyanya, anauza, ananunua vocha. Maana kwa vijana anaweza kulala njaa lakini akawa na vocha, au sio? Ndio, huo ndio ukweli. Kwa hiyo tutaenda na ilani, na baada ya uchaguzi tutaleta program ambayo inakuja kusaidia kuongeza mapato kwa watu wote, na vijana ndio wengi, ili na wao waweze kufaidika.
Sauti ya Mabadiliko ni wito wa kujiunga na harakati hizi za kujenga jamii mpya yenye watu wapya katika nchi mpya ambamo ndani yake hakitasikika kilio.